Andamana na mumeo kwa kinaya. Leo hii wakwe mmetia chuki ndoa za mabinti zenu, kwa sababu binti yako umemtoa mpaka mume anajua hao wamelenga maisha, kwa sababu nina kitu, na mume anajihami, siku nikichoka hawa watakuwa hawanihitaji tena. Ndio yule mshairi asema, idha shaba sha'ru al-abdi au kalla maluhu laisa lahu nasibun min wuddihinna nisaa. Mwanaume akishachoka na mfuko wake hauna kitu, kashakuwa mzee, anakimbiwa na wanawake kama hawa. Kuna watu wanajua huyo amenipenda kwa sababu mimi nina hela, lakini kuna watu wajua, hivi sasa hii nyumba nilokuwa nayo mimi nilikuwa nalala naye chini, tumefika mpaka hapa, huyu lazima umpende. Lakini mwingine ajishanalia sijui nini, ananipenda kweli huyu? Lakini sikilizia mizinga hiyo. Mama alikuwa akiomba kidogo hela ya chakula, ala, mimi nimekuoa ili mamako ale. Ishabihi bilqanaa. Wanawake wajifosi, na leo wana tamaa sana. Mwanamke hajaolewa ashanunuliwa vitu kibao na huyo mwanaume, ninunulie na simu. Yani wanawake wa siku hizi, ndio maana ndoa zimekuwa za mwendo kasi. Salamu tu sina simu, salamu tu sijala. We huna baba na mama? Mwanamke mwema anakataa kutaja hata mahari yake. Bwana, mahari sio inaoa, mimi nitaka maelewano. Na wakwe wazuri, ukiwapa chochote wanaojua ndoa, hii tabu yote ya nini unatutumia? Ambia mimi sipati tabu kukupeni nyie, nyie mmenipa binti. Ambia sisi chetu kikubwa muishi kwa maelewano. Utapata wapi wakwe kama hawa? Lakini mkwe mpaka anakumbusha, huyo mume, huyo mume gani huyo? Hizo hela zake hatuzioni, si zake. Na wanawake kama hao wanachukia mtu mpaka akisaidia ndugu zake. Naona mdogo wako kila akiingia mifuko imevimba hapa zako. Mwanamke anayejua kuchumwa moyo wa mwili wa mume wake anahitaji faragha. Wakati mume wangu umekuwa bizi, nipe muda na mimi. Unataka kuniambia nini? Mimi nakutaka wewe, nakutaka wewe. Hichi kisimu chako au utanunulia tu siku zozote mume wangu, mimi nakutaka wewe. Huyu lazima apate ziada na mapenzi.